Na ninyi mnapopatwa na majaribu mbalimbali, magonjwa.
Naam, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu fursa njema, kipindi cha ushuhuda. Mimi wako Alvin.
Nami Milka.
Na tukisoma katika kitabu kitakatifu habari za Yusufu, jinsi alivyopitia mateso mengi na dhiki na hata kuuzwa katika taifa la Misri. Mungu hakumwacha Yusufu, alimtumainia Mungu katika kila jambo. Mungu hakumwacha bali alimbariki. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
Hivyo basi tunaenda kusikiliza mhubiri Rimba Majombo aliyepitia shida nyingi, majaribu na hata matatizo mengi katika maisha yake, lakini hakika Mungu alikuwa mwaminifu na hata kumshindia. Hivyo basi ninakukaribisha mpendwa, tunapoenda kusikiliza ushuhuda huu. Karibuni.
Akatokea mtu wa nne Yesu.
His servant Emmanuel K. Mzungu,
Kwa alivyoniokoa.
the way he said 76.
La kwanza ninamshukuru kwa alivyonilinda.
First of all, I thank him for securing me.
Kwa alivyonilinda miaka hiyo yote tangu 76 nikiwa kijana,
The way he secured me all those years since 1976 when I was a youth,
ikiwa na miaka 16 hivi,
when I was around 16 years of age.
na akanilinda katika wokovu.
And he also protected me in salvation.
Kwa mafundisho haya
By these teachings,
Mungu akaniwezesha kwa maombi ya watu wa Mungu
God enabled me through the prayers of the people of God.
kukaa katika ujana mpaka mwaka wa 86.
I was in that youth age till the year 1986.
Nikiwa shuleni cha sekondari
I was in school, in secondary school,
hata 81 kumaliza,
when I wound up in 81,
japo ilikuwa nimechelewa kusoma.
though I had delayed to go to school.
Alivyoniokoa 76 nimekaa wokovuni
When he protected me in 1986, I've stayed in salvation
kutoka 76
right from the year 1976.
86
In 1986,
ndio nikajaliwa kuoa
that's when I was enabled to marry
katika ndoa
through a wedding
baada ya kuponywa magonjwa mengi.
after being healed so many diseases.
Nilipoozwa ndoa na missionary mwanzilishi wa kanisa hili,
When I was solemnized in a wedding by missionary, the founder of this church,
nilianza kuishi maisha ya katika nyumba ya kupangisha,
I started renting
rumu moja,
single room.
hiyo ndio kila kitu,
That was everything was done there.
hiyo ndio jikoni, hiyo ndio mgeni akija anakaa hapo.
That's the kitchen. When a visitor comes, he stays inside there.
Hata viti sikuwa navyo, ilikuwa na stulu moja tu.
I had no chairs. I only had one stool.
Nikaanza maisha hiyo kwa imani,
So I started that life by faith.
hata kabati sikuwa nayo,
I even had no a cupboard
maana uchumba wangu ulikuwa wa miezi 6.
because my engagement took only 6 months.
Sasa nimeozwa, si kwamba nilikuwa nimejipanga kuoa,
Now I've been solemnized, not that I was prepared to marry,
maana mawazo yangu ilikuwa nawaza kukaa kama Paulo,
because my thoughts, I was planning to live like Paul.
lakini mwanzilishi wa imani
But the evangelist of faith,
akanihimiza kuoa.
they insisted that I should marry.
Ndio mwaka wa 86 nikafungwa ndoa.
That's when in 1986 I was solemnized.
Sikuwa na kujipanga, mtu anayeoa ni awe na meza, awe na sufuria.
I was not organized. Somebody to marry should have some chairs or cupboard.
Basi tukaanza maisha tu hali hiyo,
So we started life in that manner.
hatuna hata kiti, hatuna hata meza.
We had no chair, without even a table.
Bibi harusi amepika, ni akae kwa kitanda, mimi nikae kwa stulu.
The bride is there. I sit on the bed. She sits on the stool.
Ndio ilipofika mwaka wa 87 nikapata plot.
That's when it got into 1987, I got a plot.
Mungu akanijalia,
God enabled me.
Nikajenga nyumba ya miti,
I constructed a house of poles.
nikabandika matope, maana uwezo wa matofali sina, simiti.
I constructed using mud because I had no ability to put cement.
Na tulikuwa tumepata mtoto wa kwanza
We already got a first child
kwa nyumba ile ya kupanga ile.
in that house that we had rented.
Plot hapo tu karibu na nyumba ya kupanga,
When we were able to get a plot right next to the house that we were rented,
tukajenga nyumba ya miti,
we constructed a house of poles.
tukaiweka manyasi ya minazi.
We roofed using the palm leaves.
Baadaye missionary aliponiombea, ndugu mmoja akasikia sauti akanibariki na mabati.
Later, when missionary prayed for me, one brother,
Nafikiri nyumba hiyo ndio mmeona kwa picha.
that is the house that you have seen on the photo.
Tukaendelea na maisha kwa nyumba hiyo,
We continued the life in that house.
haina hata floor, chini ni matope.
The floor was not there, it was full of mud.
Tukapata mtoto wa pili humo kwa nyumba hiyo,
We got the second child in that house.
hata wakafika wanane,
Till they became 8 of them.
lakini wanne wakapita wakabaki wanne.
But 4 died, but 4 remained.
Watoto hao wanaishi kwa nyumba ya matope,
Those children, they are living in a muddy house.
huku ninahubiri na ninafanya kazi ya Mungu.
Here I'm preaching and doing the work of God.
Nyumba hiyo wakati wa mwaka wa 96,
That house in the year 1986,
wakati wa El Nino, mvua zile nyingi,
during the El Nino, the heavy rain season,
nyumba hiyo ilijaa maji.
that house was full of water.
Mimi nilikuwa Nairobi tunajenga kanisa ya Dandora.
I was in Nairobi constructing the Dandora Church.
Watoto hawana kwa kukaa.
The children have no place to sit.
Mama ilibidi achimbe visima,
My wife, Mama,
kwamba mbona nafanya kazi ya kanisa na naishi mahali duni.
why am I doing the work of the church? I'm living in a poor place.
Nilijua wakati wake bado
I knew his time is not yet
wa mimi kuwa na nyumba nzuri.
for me having a good house.
Mama watoto naye
Now my wife,
akawa na roho ya uvumilivu.
she was also persevering.
Hakuna siku alinivunja moyo kwa kunung'unika,
There's no day she demoralized me or discouraged me.
ati kwa nini wewe unafanya kazi sio na maana.
At why are you working something that's not beneficial to you?
Hata ilikuwa yeye ananitia moyo kwanza.
She was, of course, encouraging me.
Ninapokuja kula chakula cha mchana kutoka kanisani,
When I come from church to eat the lunch,
anaponiona saa 8 imefika na siendi kazini kanisani,
when she sees me at 2, I'm around not going to church because I'm an artisan.
maana mimi ni fundi na nikafikia mahali kusimamia kazi za kanisa.
I reached a point to supervise the works of the church.
Hakufika mahali kusema wewe mbona unafanya kazi ambayo ni bure.
She never reached to a point and asked me, why are you doing work in vain?
Nilipokuwa nachelewa kwenda, pengine nichelewe kwenda kurudi kazini,
When I delayed to go to work,
saa 8 imefika
it's already at 2,
na nione nachelewa.
and she sees me, I'm delaying.
Yeye alikuwa akanihimiza enda kanisani.
She will ask me, go to church.
Tumekula kinyonge,
You have already eaten that people meal.
lakini hakuna siku ananung'unika.
There's no day she's murmuring.
Tunamwamini Mungu wa manzilishi,
We believe in the God of the founder.
kila jambo na wakati wake.
Everything has its own time.
Tukamngoja Bwana
We waited for the Lord all those years.
miaka hiyo yote, tangu 86 tumeoana.
Right from 1986 when we got married,
Tulikaa nyumba hiyo ya matope
we lived in that muddy house.
tulipoijenga tangu 87
When I constructed right from 1987
mpaka mwaka wa 2014.
till the year 2014.
Watoto wangu wote tuliwazaa ndani ya nyumba hiyo.
All my children were born in that house.
Watoto nao hawakunung'unika,
They never murmured too.
kwa nini baba unafanya kazi sio na maana?
Why are you doing work that's not beneficial to you, Daddy?
Wakawa na uvumilivu.
They were so persevering.
Hakuna siku walilia, maana wanakula chakula ambacho hawakipendi,
They never cried as to why they are eating the food that is not good.
iwe ni githeri, iwe ni mchicha.
They ate beans, they ate vegetables.
Walipewa kuwa radhi na kila tulacho.
They were given to be ready
Hilo likanitia moyo kufanya kazi ya Mungu.
That really edified me to do the work of God.
Mama naye ananitia moyo.
My wife too encouraged me.
Basi kwa uvumilivu huo,
Now through that perseverance,
kumbe Mungu anataka mtu mwenye kuvumilia
so God wants someone who can persevere,
na mtu asiye na haraka,
and someone who is not in a hurry.
asemaye mbona mimi nimechelewa.
The one that can't say, why am I getting late?
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Delaying to get something doesn't mean that you have missed it.
Nikawa nakumbuka ujumbe huo missionary alikuwa akihubiri.
I used to remember that message a missionary used to preach.
Alikuwa akihubiri kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
He used to preach that delaying to get something doesn't mean that you have lacked it.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You have delayed, but you have not missed it.
Sasa usikate tamaa.
So don't give up.
Waliopata mema,
Those who have got the good,
iga walifanyaje mpaka wakapata hayo mema.
just imitate. How do they do to get those?
Kama hao waliungama dhambi zao, nawe ungama.
If they confess their sins, you too confess yours.
Wao wamefika kwa baraka kubwa kubwa,
They have reached those great blessings,
kuwa na manyumba makubwa.
having big houses.
Iga walifanyaje mpaka wakafika mema hayo.
Imitate how did they do to reach that point.
Basi mafundisho hayo ya missionary
So those teachings of missionary
yakanifanya nivumilie,
made me to persevere by saying,
nikisema kama Mungu alipanga niwe na nyumba nzuri nitakuwa nayo tu siku moja.
if God planned that one day I should have a good house, I'll just have.
Kwa uvumilivu huo Mungu akafika mahali akaniponya magonjwa ya TB,
Through that perseverance, it reached a point God healed me out of tuberculosis, asthma,
ya asma, na kaswende za laana.
all the syphilis of a cancer.
Haya, kufikia mwaka wa 2014
When it reached in the year 2014,
watoto hata wamesoma wamemaliza kidato cha 4, wengine bado.
the children are school, others are through with the fourth form.
Nimewasomesha kwa imani,
I've educated them by faith.
kwa ile pesa kidogo nayobarikiwa na wandugu, shika soda hii hii.
By the little cash, I'm being blessed by the brothers.
Mwaka wa 2014
The year 2014,
nyumba yangu ile ya kwanza
my first house
mnayoiona kwa picha
that you are seeing on the coverage
ikaanza kuanguka,
started collapsing.
udongo unaanguka,
The mud is collapsing.
kuta zikaanza kuanguka huko nyuma,
The walls started collapsing behind me.
zinaanguka kuta.
They are collapsing. The walls are collapsing.
Mimi nilinyosha mikono juu,
I lifted my hands up
nikamwambia Mungu wa mwanzilishi,
and told God of the founder,
ikiwa uliniita niangukiwe na nyumba
if you call me so that the house may collapse on me
na jina lako litatukuzwa, na iwe hivyo hivyo,
and your name will be glorified, then let it be.
lakini najua wewe ni Mungu wa mema.
But I know you, you are God of good.
Kwangu ikiwa na nyumba hukufanya ninung'unike.
A house collapsing never made me to murmur.
Nikajitia moyo,
I encouraged myself.
nikamwambia Mungu nisamehe, najua haya yote yananipata ni dhambi zangu,
I told God, forgive me. I know all this is getting me because of my sins.
lakini usinisifu mimi, sifu jina lako.
But I don't praise myself, I praise your name.
Kama uliniita niangukiwe na nyumba, ndio wewe jina lako litatukuzwa, na litukuzwe.
If you call me so that the house may collapse, for your name to be glorified, then let it be.
Simtukuze mimi wala mke wangu, maana sisi ni wenye dhambi.
Don't glorify me or my wife, because we are sinners.
Basi kijana wangu wa kwanza alikuwa amepata kibarua Nairobi kidogo,
Then my firstborn child got some job in Nairobi.
si cha pesa nyingi,
Not that good paying job.
lakini alipoona nyumba inaanguka
When he saw the house is collapsing,
akachukua loni, akachukua mkopo
he borrowed a loan. Borrowed a loan.
kwanza wa 50,000
50,000 cash money.
akaleta,
He brought to me and he told me, Father,
akasema, baba, naomba uanze kujenga nyumba.
I ask you to start constructing the house.
Basi nikaziweka huko kwa nyumba za kuweka pesa,
So I kept the money somewhere,
na ngoja mkutano wa Disemba 2014 upite
waiting for the crusade to pass, that is 2014, so that I may start digging the foundation.
nianze kuchimba msingi. Lakini kwa mahubiri,
But by the preachings,
tulipokuwa tukitayarisha huo mkutano,
when we were preparing that crusade,
ndugu mmoja akaingia kwa kanisa ya headquarter
one Brother got to the church of the headquarters
na gari yake mpya,
with his new vehicle,
gari ile ya kumwaga yenyewe mizigo.
that tipper.
Akafuatwa na wazee wa kanisa.
He was followed by the church elders
Je, ndio maana ni mtu yeye mtu wa biashara.
because he's a business person.
Akaulizwa, je, ndugu umepakia simiti? Ilikuwa hiyo gari amejaza simiti.
He was asked, brother, you have packed the cement in this.
Akaulizwa, je, unapeleka simiti kuuza kwa maduka yako?
He was asked, are you taking the cement to sell in your shop?
Akasema hapana, nimeleta simiti ifanye kazi ya kanisa.
He said, no, I brought the cement so that it may do the work of the church.
Nami nikawa hapo nyuma na wazee wa kanisa,
I was also there with the church elders,
nikiwa fundi msimamizi wa kazi.
being the supervisor of the constructors.
Akaulizwa, hii simiti ni ngapi?
He was asked, how many bags are these?
Akasema hii simiti ni 100.
He said, these are 100 bags of cement.
Na wakati huo ndio simiti yatakikana kwa kazi, maana mkutano unakaribia.
And that time, the cement was really wanted in church because the crusade is approaching.
Kila saa tunaingia ofisi ya mtumishi wa Mungu, maana ilikuwa ya mzungu, atupe simiti
Every time we are visiting the servant of the Lord so that he may give us the cement,
20 tunapewa, mara imeisha tunarudi tena.
when we are given 20, after a short time, it's finished.
Hapa ndugu ameleta mifuko 100.
Here, a brother has brought 100 bags of cement.
Mimi nilijiliwa na wivu kule ndani.
I felt so jealous in me.
Kumbe mtu ukiokoka unaweza fanya jambo kubwa
So somebody, if you are saved, you can do something very great and gratefulness to God.
la shukurani kwa Mungu. Nikasikia wivu
I felt so jealous in me.
na sauti inaniambia,
And a voice was telling me, you, since you are saved,
wewe tangu uokoke ni jambo gani kubwa umefanya kwa Mungu?
what big thing have you done to God?
Nikaona mimi kweli nimefanya, lakini sijafanya kubwa.
I felt like truly I've never done anything big.
Nikaapa kule moyoni,
I'm here in my heart.
Mungu akinifanikisha,
If God makes me prosper,
hata kama sitaweza 100 mifuko,
even if I'll not manage 100 bags of cement, at least 50 I'll do it.
lakini angaa 50 nitafanya. Ndio baadaye kijana akaleta hizo pesa.
That's when later my boy brought the cash.
Nikawa nimezifisha kwa nyumba za pesa huko Mariakani.
I had hidden the cash.
Sasa pesa hiyo nilipoipata nikakumbushwa kile kiapo nilichosema.
When we got that cash, I was reminded of the swearing I said.
Wewe ulisema Mungu akikufanikisha hata kama hutaweza mifuko 100 utatoa hata 50.
You said, if God prospers you, even if you'll not manage 100 bags of cement,
Ikaotwa hiyo 50,000 pale.
that 50,000 shillings were pointed.
Basi nikamenyana nayo
So I really battled with it
kama Yakobo alivyomenyana na malaika.
the way Jacob battled with the angel.
Pepo ananiambia ukitoa hiyo mtoto atarudi nyuma.
The devil is telling me, should you give out that cash to the church, the child will backslide.
Maana kila jioni huyo kijana anapiga simu kutoka Nairobi.
Because every evening my boy was calling me from Nairobi,
Anauliza, baba ameanza msingi?
asking, has your father started the foundation?
Mama anamwambia bado,
The wife is telling him, not yet.
ana shughuli nyingi.
He's so busy.
Mpaka mwisho mama huyo
Till finally my wife
akanipa mwenyewe simu siku moja.
gave me a phone one day.
Akanambia ashika mjibu mwenyewe huyo mtoto huyo simu.
She told me, answer yourself.
Anauliza, je, utaanza lini kujenga?
He's asking, when will you start construction?
Lakini hiyo sauti mimi mama sijamwambia
But that voice, I've never told my wife
kwamba hizo pesa
that that cash,
kuna sauti nizitoe kwa Mungu ninunue simiti.
I had a voice that I should give to the church and buy the cement.
Mimi nikamjibu huyo kijana,
I answered that boy,
nitajenga wakati wowote tu, usijali.
I'll construct anytime, don't bother.
Basi baada ya Disemba hiyo
So after that December,
ilikuwa ni sherehe ya miaka 55 anniversary ya kanisa.
it was the celebration of the 55th years.
Nilikuwa nimetumwa huko Nairobi.
I had been sent to Nairobi.
Nilienda nikatoa hiyo pesa,
I was given that cash.
nikaenda kwa wauza simiti,
I went to the sellers of cement
nikanunua mifuko 50 ya simiti,
and bought 50 bags of cement
nikapeleka risiti kwa mtumishi wa Mungu
and took the receipt to the servant of the Lord, Emmanuel K.
Emmanuel Kea Mzungu.
Mzungu,
Kamwambia nimenunua simiti mifuko 50,
and told him I bought 50 bags of cement.
umenituma Nairobi, lakini kazi za kanisa zikianza, hiyo mifuko 50 ifanye kazi ya kanisa.
You sent me to Nairobi, but when the works of the church beginning,
Akanambia, wewe nyumba yaanguka,
He told me, your house is collapsing,
tena hicho cha kuanzia umetolea Mungu,
and again the little to start constructing your house, you have given to God.
wewe utajenga.
You'll just construct.
Basi mimi nikaenda kuhubiri.
So I went to preach.
Baada ya wiki mbili tatu,
After 2-3 weeks,
mtumishi wa Mungu akanipigia simu,
the servant of God called me.
hubiri Jumapili ijayo, lakini urudi
Preach the following Sunday, come back.
urudi uje uanze kujenga,
Come back so that you may come and start constructing.
maana kuna ishara Mungu amefanya.
Because there's a sign that God has made.
Basi nikahubiri kweli Jumapili hiyo iliyofuata,
Fine. I preached for the following Sunday,
nikakusanya nguo zangu.
and I gathered my clothes.
Sikuambia washirika sitarudi,
I never told the believers that I'll never come back.
wala sikuwashuhudia kwamba narudi, maana kuna jambo hili na hili.
I never even testified to them that I'm coming back because of this and this.
Mimi nikawaaga narudi Mariakani.
I just bid the farewell to them that I'm going back to Mariakani.
Basi nilipokuja, nilipomtembelea mtumishi wa Mungu ofisini kwake,
Fine. When I came back, when I visited the servant of God in his office, the servant of God, Emmanuel K.
mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
Mzungu,
kaniambia nimekuita maana kuna ishara imetokezea,
he told me, I've called you because the sign that has come.
kuna ndugu amejitoa
There's a brother that has sacrificed.
anataka kujengea mhubiri,
He wants to construct for a preacher, and it's you.
na ni wewe, wewe ndiwe wa kwanza. Wewe amesikia sauti ajengee wahubiri na wewe ndiwe wa kwanza.
You are the first one. He has heard the voice to construct for the preachers, and you are the first one.
Basi akatoa bahasha yeye,
Fine. Now, he gave an envelope.
akasema ameleta cha kuanzia ndicho hiki.
He said he has brought the little to start with, and this is the cash.
Alinipa bahasha nilipokuja nyumba yangu ile ya kwanza ile.
He gave me the envelope.
Hiyo nyumba ya kwanza ya zamani ilikuwa naita Imani House,
My first house that I used to call Imani House,
naita nyumba ya imani.
the house of faith.
Nilipokuja fungua bahasha,
When I came and opened the envelope,
sijashika pesa kama hiyo tangu kuzaliwa.
I've never held such a amount of money since I was born.
Ilikuwa ni ile 50 mara tano.
It was that 50,000,
Mara tano.
55 times.
Basi nikaanza kujenga nyumba hii
Fine. I started constructing this house
mnayoiona leo, na mimi mwenyewe ni fundi,
that you are seeing today. Personally, I'm an artisan,
kasimamia mafundi.
supervising the
Mtumishi wa Mungu akasema, tutakutuma hapa makanisa ya karibu, uende ukirudi
servant of God said, I'll send you to the nearby churches so that you will be commuting,
usimamie nyumba yako.
so that you may be in charge of your house.
Mama mwanzilishi alikuweko wakati huo
Because the founder was there during
nyumba ilipokuwa inaanza.
when the house was starting.
Nikajua haya ni maombi ya watu wa Mungu.
I knew these are the prayers of the people of God.
Hata niambiwe mimi ni mmoja wa kujengewa,
For I to be told that I'm the first person to be constructed, these are the prayers of the people of God.
ni maombi ya watu wa Mungu. Basi tukaanza kujenga nyumba,
So we started constructing the house,
na huyo mfadhili huyo
and that sponsor
akamwambia mtumishi,
told the servant of God,
mwambie huyo Rimba hizo pesa zikiisha aseme.
tell Rimba when that cash is finished, let him say.
Huyo Rimba zikiisha aseme.
When the cash is finished, let him say.
Nitakalo mimi ni hakikisha amelala ndani ya nyumba.
What I need is for him to sleep inside the house.
Sina namba zake mimi za simu.
I don't have even his contacts.
Zikiisha naenda kwa mtumishi wa Mungu,
When the material is finished, I go back to the servant of God.
yeye anapiga simu kwa huyo sponsor.
He's the one calling the sponsor.
Sponsor analeta pesa kupitia na mtumishi wa Mungu.
Then the sponsor brings the cash through the servant of God.
Mtumishi wa Mungu ananiita shika.
The servant of God calls me and gives me that cash.
Nilijenga nyumba hiyo mwaka wa 2015,
I constructed this house the year 2015.
hata haukuisha huo mwaka,
Even that year never came to an end.
nyumba ikawa tayari.
The house was ready.
Katika nyumba hiyo wakati inaendelea,
In that house, when we were still constructing,
bado plasta
the plastering was still in process.
na ilikuwa bado pia kujenga matofali.
Even the blocks.
Ndugu mmoja akanipigia simu kutoka hapa Kenya, hapa kutoka huko Nairobi.
One brother contacted me right from Kenya here, from Nairobi, that is.
Ni ishara hizo Mungu anafanya kuonyesha mtu ukiamini Mungu
Those are the signs that God is making to prove that if someone believes in
na uwe na roho ya kungojea,
and you have this spirit of perseverance, you should not be in a hurry to ask yourself, why have I not got this and this?
usiwe na haraka, kwa nini sijapata kile, kwa nini sijapata kile. Uamini Mungu alikuitia mema,
Just believe that God called you for good things.
Mungu hufanya kazi.
God works.
Ndugu akanipigia simu, sponsor hajashindwa,
A brother contacted me. A sponsor has not been defeated.
anasema zikiisha useme.
He says when the material is finished, just say.
Lakini ndugu akapiga simu akasema kuna simiti yako
This brother contacted me and said, there's your cement here
kwa hardware fulani hapa Mariakani,
in a hardware right in Mariakani.
uende ukachukue simiti yako hapo.
Go and collect your cement.
Nilipoenda hapo kwa hardware
When I went there to the hardware,
nikasema nimetumwa, kuna simiti yangu hapa.
I told the person in charge that I've been sent here, there's some bag of cement here.
Mwenye duka akanambia iko imelipiwa tayari.
He told me that the cement is there and it's already paid for.
Nikadhania ni simiti 2 au 3 au kama ni nyingi 5.
I thought it's maybe 2 bags, 3 bags, or 5 bags of cement.
Nilipomuuliza ni simiti ngapi,
When I asked him, how many bags are they?
akasema ni simiti 50.
He told me it's 50 bags of cement.
Simiti zile zile zilizotoa zile zimeregeshwa.
The same same cements that I gave have been returned back.
Mwingine akasema madirisha ya hiyo nyumba
Another one said, all the windows for that house, tell me how many are there?
niambie ni mangapi. Ni mama mmoja wa hapa Mariakani hapa,
There's one lady right here from Mariakani.
sitamsema jina lake.
I will not mention her name.
Yeye naye akaleta 50,000 nichome madirisha.
She brought 50,000 so that I may install the windows.
Nikachoma madirisha na milango.
I installed the windows and the doors.
Basi ikafanana kama mimi najenga,
So it sounded like I'm constructing,
lakini nilijipanga.
as if I was already organized and prepared.
Majirani zangu hapo kwanza
My neighbors earlier on,
walikuwa wakidharau sana
they really used to despise so when the house was collapsing.
vile nyumba yaanguka, hata nimefunga makaratasi ya nylon.
I had even covered with the polythene papers.
Zile kuta zilizokuwa zimeanguka ilikuwa nimefunga makaratasi ya nylon.
When the walls had collapsed, I tied the polythene papers.
Jirani mmoja alinifuata akaniambia niuzie hii plot yako, maana ilikuwa ni kubwa.
One faced me and told me to sell the plot for him because the plot was a bit bigger.
Sasa nikashangaa, mtu ananiambia nimuuzie plot.
So I wonder, someone is telling me to sell the plot.
Ni sawa sawa na wewe umevaa suruali yako, mwingine akwambie ivue uniuzie mimi.
Just same as you are wearing your trouser and somebody is telling you to sell the trouser to him.
Lakini nikamwambia siuzi.
I told him I'm not selling.
Nilisikia kudharaulika,
I felt like I'm really despised.
lakini nikamwamini Mungu wa mwanzilishi.
But I believe God of the Father.
Haya yote yanafanyika,
All this is happening.
wewe unayaona, na iko siku utaniondolea fedheha hizi.
You are seeing them. And there's a day that you will remove all these sorrows.
Sikunung'unika kwa viongozi wa kanisa kwamba mimi nafanya kazi ya kanisa, mbona hamunishughulikii kujenga nyumba?
I never murmured against the leaders of the church that I'm working in church. Why are you not concerned with constructing a house for me?
Kamngoja Bwana
I'm waiting for the Lord.
kwa mafundisho ya mtumishi wa Mungu yakanipa kuvumilia,
By the teachings of the servant of God, gave me to persevere.
ndio nikafikia kufunguliwa milango hiyo.
That's why I reached a point of those doors being opened to me.
Nyumba hiyo ilipokuwa tumeweka mlango wa nje na mlango wa nje,
That house, when you already installed the outer doors,
ikawa hatutaki kuingia ndani mpaka tukamilishe milango ya ndani.
we wanted to finish everything so that we may enter the house.
Mama mwanzilishi akatuambia,
Founder Mother told us,
mwachelewesha baraka,
you are delaying the blessings.
mmeweka mlango wa nje na wa nje,
You have already installed the outer doors, yes.
ya ndani ndiyo bado.
The inner doors are just that are remaining.
Anazidi kutufundisha imani hivyo.
He's still teaching us about the faith.
Akatuambia ingieni ndani,
He told us, get in,
mradi milango ya nje mmeweka,
provided you have already installed the outer doors.
ingieni ndani, hiyo ya ndani Mungu ataleta.
Just get in the house, the rest God will bring them.
Tukaingia ndani,
We got into the house.
ndio Mungu akaanza tena kufanya milango, kuweka milango ya ndani mmoja mmoja
Again, God started working
mpaka ikaisha.
till all the doors were complete.
Mwingine akajitoa, mama mwingine
Another lady sacrificed herself.
akasema, ndani mmemaliza plasta,
He said, now that I've done the plastering,
nitawaletea rangi mpake.
I'll bring the paint for you so that you paint your house.
Tukapaka rangi ndani kote.
We painted the all.
Kwa hivyo mimi nimeamini kwa shukurani nyingi kwa Mungu wa mama mwanzilishi
So I have believed through much gratefulness to God of the
kwamba ni Mungu asiyedhalimu,
that is not an oppressive God,
asiyesahau uvumilivu wa mtu.
who never forgets the perseverance of is a saving God.
Ni Mungu wa kuokoa, na ukivumilia na kungoja na kuamini, Mungu yuko anafanya kazi.
And if you persevere and wait and believe, God is there working.
Ndio nikafikia kuwa na nyumba hii mnayoiona.
That's when I was made to see the house you are seeing on the coverage.
Hata viti vilivyo ndani ya nyumba ni ndugu
Even the furniture you are seeing in the house is just a brother
alisema, nitakuletea viti pasta ukalie.
who said, I'll bring the furniture for you so that you can sit on.
Na yeye si kwamba alikuwa amefika hapa,
I know that he had reached my home
kukabaki kazi ndogo ndogo.
and we remained with very petty works.
Mungu akanisaidia kuzifanya ndogo ndogo
God enabled me to fulfill all that.
na kujenga kuishi, hata ziko ndogo ndogo
And construction never comes to an end, even those petty works, covering here and there.
za kufunika hapa na pale. Lakini tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, leo tumetolewa matopeni,
But we thank God of the founder mother. Today you have been moved from the muddy house,
tuna nyumba ambayo
and the house that is for the glory of God.
ni kwa utukufu wa Mungu, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
By the prayers of his servant, Emmanuel Kea Mzungu.
Kwa hivyo ninawaambia watu wa Mungu, msikate tamaa hata kama hujafikia wema.
Therefore, I tell you people of God, don't despair. Even if you have not reached the good, you just settle down.
Wewe tulia, kubali kuwa mtumwa wa kuamini,
Accept to be a servant of believing,
na chako kidogo mtumikie Mungu,
and the little you have, serve God with,
na utulie na kungoja,
and settle while waiting,
maana Mungu alituitia mema.
because God called us for goodness.
Hatuyafikii kwa sababu tuna haraka.
We don't reach them because we are so much in a hurry.
Mbona sijapata kile?
Why haven't I got that?
Mbona nimeungama dhambi sijapona pale?
I've confessed so many sins, but I've not been healed there.
Lakini mtu ukajaliwa kungoja
But should you be enabled to wait and waiting, you just reach, you will get, because God is not oppressive.
na kungoja, utafika, utapata, maana Mungu si dhalimu. Mungu si dhalimu, hata asahau kazi ya mtu.
It's not oppressive for him to forget somebody's work.
Yeye ni Mungu wa kuokoa.
He is a saving God.
Tukisikiliza mtumishi wa Mungu
Will hear the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu.
Emmanuel Kea Mzungu anahubiri, tutaona makubwa
He's preaching that we'll see big things till we weep.
hata tutoke machozi. Ndio mimi nilifikia makubwa haya
That's why I've reached these big things.
ya kuwa na nyumba ambayo nisingekuwa nayo
Having a house that I could not have had it,
hata kama ningeandika kazi ya mshahara mkubwa.
even if I could be employed in a white-collar job.
Kwa hivyo nashukuru sana
Therefore, I'm so much thankful.
Mungu wa mama mwanzilishi.
God of the founder mother, wherever you are,
Popote mlipo, msikate tamaa.
don't despair.
Kile hujapata utapata.
What you have not got, you'll just receive.
Ni shamba liko,
Farm is there.
ni manyumba yako.
The houses are there.
Limetimia unabii wa mtumishi wa Mungu,
It has come to fulfill the you will sleep in the house that you never constructed.
mtalala nyumba msizozijenga ninyi, mtakuwa na mashamba msio yalima ninyi, mle matunda yake.
You will have the field that you never plowed and eat its fruits.
Yametimia hayo kwangu kwa wakati wake,
All that has been proved in my right.
baada ya miaka hiyo mingi yote ya kufanya kazi ya Mungu.
After all that time of working for God.
Kwa hivyo karibuni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Therefore, you are all welcome. Thank you so much for listening to me.
Msikate tamaa.
Don't despair.
Mungu wa mama mwanzilishi anawazia mema
God of the founder mother is thinking good of
na atatimiza yoyote ambayo hamjapata.
and will fulfill all that you have not got.
Muwe tuna roho ya kungoja.
Just have this spirit of waiting.
Mungu wetu si dhalimu.
Our God is not oppressive.
Karibuni sana, shukuru sana.
I'm so thankful.
Nimeshuhudia,
I've testified,
na hapa yuko mama,
and here my wife is here.
ndiye mama watoto, mke wangu.
She's a mother to my kids.
Yeye ana ushahidi,
She has full evidence
maana yeye ndiye alivumilia zaidi kuliko mimi.
because she's the one who really persevered
Maana yeye ndiye ilikuwa nikamwacha kwa matope,
I used to live in the muddy house.
mimi natumwa huko nje nje kwenye mazuri.
I'm sent outside there where good things are.
Kama ni Elinino yote tabu yeye aliona yeye.
Be it the Lino, she saw all that problem.
Kwa hivyo yeye naye ana ushahidi
So her too has the evidence
wa kusema.
of saying,
Karibu sana mama.
welcome, Mama.
Asante sana kwa nafasi hii.
Thank you so much for this chance.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina
My names,
naitwa Mary
I'm called Mary Katioli,
Katioli, na baada ya ndoa niliitwa Mary
and after the marriage I was called Mary Mazombo.
Mwazombo. Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi
I'm thankful to God of the founder mother
kwa siku hii ya leo,
because of this day,
kwa sababu ni mapenzi yake
because it is His will
kunipatia hii nafasi.
giving me this chance.
Nitashuhudia kwa uchache tu,
I'll just testify briefly
kwa sababu pasta amenena kwa kirefu.
because Pastor has testified in details.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
We thank God of the founder mother.
Mimi nilipata wokovu wangu mwaka wa 78
I got my salvation in the year 1978
nikiwa ninakaa kwa nyumba ya mwanzilishi Missionary Elisha Chitai Ingosi,
when I was living in the house of the founder, missionary Elisha Ingosi Chitai.
kwa sababu baada ya shule yangu
Because after my schooling,
nilipomaliza masomo
when I ended my studies
mwaka wa 77
in the year 78,
ilibidi nije nikae na yeye kwa sababu nilikuwa namuita mjomba.
I was supposed to come stay with him because I was calling him my uncle.
Kwa hivyo baada ya hiyo 78
Therefore, after the year 1978,
nilikaa na yeye kwa muda wa miaka 7
I lived with him for 7 good years.
kabla sijafunga ndoa na Pastor Ismael Rimba
Before I was solemnized to Pastor Ishmael Rimba,
mwaka wa 86.
the year 1986.
Basi nashukuru Mungu wa mwanzilishi
So I'm so thankful to God the founder mother,
kwa sababu kwa kweli maisha hayakuwa rahisi vile.
because indeed life was not that cheap.
Tulianza maisha ya chini sana kama alivyosema,
We started from a very humble life, the way you have said,
katika nyumba ya kupanga.
in a rental house.
Tukakaa hapo kwa muda mchache.
We lived there for a short while.
Mungu akatusaidia wa mwanzilishi,
God helped us of the founder,
tukapata kiwanja kidogo, tukajenga nyumba ambayo si ya kudumu.
and we got a plot, so we constructed a house which is not permanent.
Katika hiyo nyumba tulifanikiwa kupata watoto wetu wote, tulipata katika hiyo nyumba.
In that house, we managed to get all our kids right in that house.
Na kwa sababu maisha yalikuwa si mazuri vile,
And because life was not that good,
kwa kusikiliza mafundisho ya watu wa Mungu
by listening to the teachings of the people of God,
nilijifunza kuvumilia
I learned to persevere
na kulea watoto ili waweze kutii na kuvumilia pia.
and bring up kids so that they may know to persevere and obey too.
Kwa sababu ilikuwa ikifika wakati mwingine, wakati wa upungufu wa chakula,
Because it used to reach a point when we lack food,
hata watoto saa ingine walikuwa wanalala tu hata na uji,
even the kids could sleep with only porridge,
hata huo uji saa ingine hauna sukari.
even the porridge not have some sugar.
Sasa ilibidi hao watoto waishi kwa sheria yangu.
So it forced these kids to live by my law.
Ilikuwa ni hali ngumu,
It was a very difficult state,
lakini tunashukuru Mungu wa mama mwanzilishi
but we thank God of the founder mother
kwa mafundisho ya watu wa Mungu.
for the teachings of the people of God.
Nilipewa kuvumilia
I was given to persevere
Hakuna siku hata moja niliweza kunung'unika
There's no even single day that I did murmur,
kusema ni kwa nini niliolewa na mhubiri.
saying that why did I get married to a preacher?
Na hii ilikuwa si kwa akili yangu,
And this not by my understanding.
ni kwa sababu ya mafundisho na maombi ya watu wa Mungu.
It is because of the teachings and the prayers of the people.
Nilikuwa nikitiwa moyo,
I was used to be encouraged,
nikiamini ya kuwa
believing that
haya yote yana mwisho wake.
all these have their cause.
Hata siku moja ikafika mwaka wa mvua nyingi sana, waliita El Nino,
One year we experienced a very heavy rain season, El Nino that is.
na hiyo El Nino iliathiri kabisa hiyo nyumba yetu ya udongo.
And that El Nino season really destroyed our muddy house.
Na kwa sababu watoto walikuwa ni wadogo na wanahitaji ulezi mzuri,
And because the kids were still young and they need good caring,
hiyo ilikuwa ni wakati wa shida sana.
that was during the time of trouble.
Ilibidi hata nichimbe mashimo kwa nyumba
I was forced to dig some potholes in the house
ili maji yakijaa humo ndani nichote kukausha nyumba.
so that if the water fills the house, I may fetch and pour the water out.
Hiyo ni mojawapo tu ya yale hali ngumu tulipitia.
That is one of the difficult situations that we went through.
Maana kuna mengine mengi ambayo siwezi kuyataja yote wakati huu,
There are so many other issues that I cannot mention them right now.
lakini kwa jumla tunashukuru Mungu kwa mahali ambapo ametufikisha,
But generally, we thank God for the far He has made us reach.
kwa sababu hata hii nyumba ambayo mnaiona hapa kwa picha,
Because even the house you are seeing on the camping,
sikulala siku moja nikaota ndoto ya kuwa siku moja nitakuwa kwa nyumba kama hii.
I never slept and dreamed that one day I'll be in a house like this.
Lakini kwa sababu ya mafundisho ya watu wa Mungu,
But because of the teachings of the people of God,
Mungu alinitia nguvu
God edified me,
na nikapata imani
and I got this faith,
na nikavumilia mpaka nilipovuka.
and I persevered till I crossed.
Hata saa hii sasa niko katika nyumba ya utukufu wa Mungu.
Even right now, I have a house that is for the glory of God.
Hata kila aonaye anajua kweli kuna Mungu.
Whoever sees knows that truly there's God.
Wale walioniona katika ile nyumba ya zamani,
Those that saw me in the old house,
alafu saa hii sasa niko katika nyumba ya hali hii,
and right now I have this kind of a house,
wana ushuhuda ya kuwa kweli Mungu anatenda.
they have a testimony that truly God works.
Nashukuru sana Mungu wa mama mwanzilishi
I'm so thankful to God the Founder Mother
kwa maombi na maongozi
for the prayers and the guiding
ambayo sasa ni ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
of which inside the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
anayetufundisha saa hii.
who is teaching us right now,
Inastahili tukishika hayo mafundisho
we are supposed, if you abide by those teachings
na tudumu katika hayo, kweli Mungu anaweza kuvusha.
and stick to them, truly God can make us cross.
Mimi nimeona na macho,
I've seen them physically.
nimekuwa kama ushuhuda ulio hai,
It has become a live testimony
maana hizo siku za zamani
because back in the days,
hata hiyo afya yenyewe, hata kwa watoto kulikuwa hakuna afya kabisa.
even the health was not there for me and my kids too.
Hata mimi mwenyewe ukiangalia picha zangu za zamani
Personally, even if you look at my old photos, they are speaking volume.
zinaongea ya kuwa huyu mtu
They are really speaking volume that this person
alikuwa kwa shida kweli kweli.
was in trouble indeed.
Nashukuru Mungu,
I'm so thankful to God.
sitakuwa na mengi.
I'll not speak much.
Kwa hayo Mungu awabariki
For those few remarks, God bless you.
na watia moyo wote walio katika udhaifu mbalimbali
I'm encouraging everyone that is in difficult situation.
kuamini kwamba huyu Mungu wa mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake
You should believe that this God who is in his servant Emmanuel K. Mzungu will never forsake you at all.
haachi mtu kabisa. Ukishika maagizo na udumu katika mafundisho,
If you abide by the teachings and stick to the teachings too,
Mungu atakuonekania.
God will just manifest himself.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana sana.
God bless you so much indeed.
Nashukuru sana.
I'm so thankful.
Amen.
Amen.
Ni asante sana.
So I'm so much grateful.
Yeye ndiye shahidi mkubwa huyo,
The great witness here,
mama watoto huyo.
the mother to my kids.
Mimi nilikuwa nikatembea nje huko, nakaa Nairobi, Kitale, wapi,
I used to walk outside there. I stay in Nairobi, Kitale.
ninalishwa vinono na washirika.
I'm fed with very heavy things by the members.
Tabu nyingi aliziona yeye,
All the problems she saw,
lakini kwa shukurani nyingi,
but for much gratitude
kwa uvumilivu wake,
and her perseverance,
mimi nitasema nyumba hii ni yeye ndiye amefarijiwa.
I'll say that this house
Maana hakuna siku alinung'unika, wala hakuna siku katika tabu hizo zote
Let's know that she murmured, whether is any day through all those difficulties
ati alikuwa na neno la kunivunja moyo hata nione kuhubiri hakuna maana.
that she kind of wanted to discourage me so that I may even forgot preaching.
Kila saa alinitia moyo, hata tunywe uji,
Every time she used to encourage me, even if we take porridge,
anione mimi nimefadhaika.
and she sees me being despaired,
Anaambia unafadhaika nini?
she says, why are you sorrowful?
Wewe enda kwa kazi ya Mungu, Mungu atafanya mlango.
You go to the work of God. God will make a way.
Mimi nasikitika,
I'm sorrowful.
naona ya pengine yeye namkosea, maana simulishi vizuri,
I'm saying like I'm not really addressing her well, but she's encouraging me.
lakini yeye ananitia moyo mimi. Basi mimi husema hii nyumba imejengwa,
So I normally say, this house has been constructed.
Mungu amemfariji yeye.
God has comforted her.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
God of the founder mother, inside his servant Emmanuel K. Mzungu, has comforted her.
amemfariji yeye. Leo mataifa wanamtukuza Mungu,
Today, all the nations are glorifying God.
hata waliokuwa hatusalimii leo wanasalimia. Bwana asifiwe.
Even those who never used to greet us, they are greeting us today.
Ijapo sio wa kanisa la Miracle, na hapo zamani ilikuwa hata wanapita bila kusalimia.
Though they are not members of the Miracle Church. And back in the days, they used to pass even without greeting.
Maana wema wa Mungu unapendeza kwa kila mmoja.
Because the goodness of God is pleasing to everyone.
Kwa hivyo ni asante sana
So we are so much thankful.
mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
Servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
na mama mwanzilishi walituombea,
the founder mother, they really prayed for us.
ndio faraja hizi tukazifikia.
That's why we read to all this world.
Hata popote pale ulipo unayesikiliza,
So wherever you are listening to this, don't despair.
usikate tamaa wa ndugu zangu. Mungu wa mwanzilishi yuko.
God of the founder is there.
Makubwa ni yetu, ni ujaliwe tu kuvumilia na kungoja na kujifunza kuwa mtumwa tu wa Kristo Yesu,
All the greater ours, us be enabled to persevere and waiting and learning to be a servant of the Lord Christ.
kama mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu anavyofundisha.
That's the way the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, is teaching.
Kwa hivyo ni asante sana
So I'm so much grateful, indeed grateful,
tena, asante sana kwa Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
God of the founder mother, inside his servant Emmanuel K. Mzungu, welcome.
Karibuni. Narudia kusema Mungu awabariki.
I'm repeating to say God bless you.
Mimi naitwa Ishmael Mwadzombo Rimba.
I'm called Ishmael Mwadzombo Rimba.
Sikutaja jina langu hapo kwanza, pengine waweza kuwa na maswali ni nani?
I never mentioned my names earlier. You may be wondering who is this.
Asanteni, Mungu awabariki sana wa mwanzilishi.
Thank you so much, and God of the founder mother bless you.
Amen.
Amen.
Karibuni sana.
Welcome, welcome.
Hii ndio nyumba ya kwanza ambayo tumeshuhudia. Huu ndio mlango wetu ulikuwa wa mbele, na kama ilivyozungumza, watoto wote walikuwa walizaliwa hapa ndani, isipokuwa mmoja ndiye alizaliwa wa kwanza hii nyumba jirani hii. Tulikuwa tumekodi nyumba hii hii, na Mungu akajalia kupata ploti hapa hapa. Hapa palikuwa ziwa la maji, lakini Mungu akasaidia tukatupa udongo polepole mpaka pakawa panajengeka nyumba. Kwa hivyo hii nyumba ilikuwa kubwa mpaka huku ikaanza kuanguka huku, ilikuwa imeenda mpaka huku kote huku.
Kulikuwa na marumu huku kote, huku yakaanza kuanguka kama mnavyoona, hata bado inaenda huku, ndio kulianza kuanguka huku. Haya, kaweka funga makaratasi ya nylon huko kote huko, lakini Mungu ndio akafanya hiyo ishara, tukahama tuko kule. Lakini maisha yetu tulianza hapa hapa. Watoto walikuwa wameweka vitabu vyao hapo, kulikuwa na rumu yao hapa. Siku hiyo ilikuwa ni jioni, nimeaga tu mtumishi wa Mungu, acha niende nyumbani, maana watu wote hakuna. Nikaja nikakuta ukuta umeanguka na unaendelea kumalizika kuanguka. Na watoto wana vitabu vyao humo na mashini zao za shuleni. Sikurudi kanisani, ikabidi niondoe mavumbi yote, nitoe vitabu, nitoe nini, nikafunga karatasi ya nylon. Na hiyo ni njia watu wanapita. Watu wanapita wanaona labda mimi najenga tu nyumba mpya, narekebisha ukuta, kumbe ndio umeanguka. Lakini Mungu ni mwaminifu, kwa maombi ya utumishi wake leo kwa nyumba ile ambayo tunaishi ndani. Hii ndio tunaiita Imani House na ile ingine tunaita Miracle House, maana tuliipata kwa muujiza kwa maombi ya mama mwanzilishi na mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu. Hii ni imani, ile ni miracle. Kwa hivyo nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi, yeye ni Mungu wa kuokoa, kuvumilia na kuamini maombi ya watu wa Mungu. Mimi nasema asanteni tena, asanteni sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Asante.
Haya yote hatungeyafikia kwa maombi. Missionary aliomba watu wa Mungu waone mema. Mama mwanzilishi na mtumishi wa Mungu naye leo Emmanuel Kea Mzungu amekanyaga hapo hapo kutuombea tupate mema ambayo hatukuwa nayo, tuwe na manyumba ambayo hatukuyajenga wenyewe, tuwe na mashamba ambayo hatukuwa. Ndio ahadi hizo zinatimia leo kwa wanaoamini na kungoja, kutokuwa na haraka, kutokuwa na haraka. Kwa nini mimi sijapata? Mimi niliokoka hivi na hivi. Ni kuvumilia, kungoja kwa imani kwamba Mungu alituletea mema. Kwa maombi ya watu wa Mungu utafika tu pale hujafika. Ndio maana sisi tumefikishwa hapo kwa rehema zake, si kwa sababu tuna haki nyingi. Mungu amefanya hilo ili atukuzwe yeye, na anatukuzwa leo Mungu wa mama mwanzilishi. Kwa hivyo asanteni sana tena sana. Tulikuwa tunakula mboga na michicha isiyo na chumvi, leo tunaweka hata kuku za grade ndizo hizi hapa. Tumefikishwa kufuga kuku za grade, lakini tumezitemu kuwa kama za kienyeji, zingine tuliuza.
Na hii mbolea yote hii,
Na hii mbolea yote ya kuku tumeuza kuku za grade.
Hii tungenunua kwa mtu hii.
Leo tumepata mbolea tupeleke shambani. Na Mungu naye ametubariki na shamba eka 5 letu wenyewe kwa kununua polepole. Kwa hivyo Mungu anainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu.
Ninawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu kusikiliza ushuhuda huu, nikiamini kuwa mmefunguliwa.
Na iwapo unahitaji ushauri ama maombi, mpendwa, wasiliana naye mtumishi wa Mungu kiongozi wetu kupitia mtandao wetu wa kanisa, na Mungu awabariki sana.
Za mapito ya zamani, ni wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaulize